You must know he is not a good person. Why he doesn't want you to see? Ndio maana Babu Seif, mimi sasa hivi tabia yangu ilivyo, naweza nikakaa na mtu rafiki yangu hata kumuuliza jina siwezi. Ukiniuliza yule aitwa nani simjui. Lakini twakutana twakaa hivi, yani sipendi kabisa ile kumchunguza mtu. Bila hivi anafanya kazi wapi? Mimi sipendi kitu hicho. Na tabia hizo zimenipata kule kule
South Africa.
kwamba nisipende kumchunguza mtu na kujuana naye sura kwa sura.
Mm.
Istali anambia Abdul, usifanye kitu hicho tena. Hao tunakwenda zetu, tunarudi zetu home.
Mm.
Mpaka nafika naye home. Tena uani ananiambia tena hivyo hivyo.
Mm.
Abdul, if somebody doesn't want you to see him, leave him. You mustn't try and to show him you know him or you want to know him.
Mm.
Kaambia thanks Mr. Lee. Huyo naingia zangu ndani Babu Seif.
Mm.
Sefu.
Na hiyo naingia zako ndani, tuingie ndani ehe.
Nenda zangu ndani, nenda zangu kupumzika Babu Seif.
Mhm.
Sasa nimetulia ndani Babu Seif.
Mm.
Yaani Babu Seif, maisha ya madawa mabaya bwana.
Ah.
Mabaya sana. Na ndo alonifanya mpaka leo hii Babu Seif mimi siishi na mwanamke, sina mwanamke, ni mazoea ya madawa ya kulevya.
Mm. Mm. Lakini sasa madasu ushaacha kwanza tafute mke sasa hivi.
Muda utakuja utafika.
Muda unaenda ushazeeka sasa hivi, muda unaenda Ras Kajole, haurudi nyuma.
Hamna. Kwani kuna muda gani? Mimi ni sasa hivi nina mwaka tu tokea niache madawa Babu Seif.
Ndio utafute sasa, wewe unavua nini utafute mke sasa hivi. Aha.
Inshallah Mungu atajalia. Yule nani yule Zanzibar anambia ataniletea dadake. Naitwa nani yule?
Nani ndonga ki aitwa ndonga kichwa ana dada wewe mshamba wewe.
Kichwa ndongwa, ndonga kichwa yule. Mshenzi mmoja.
Ndonga kichwa ehe.
Tulia ndani Babu Seif. Naona da. Yaani haya maisha ya South Africa hayazoeleki. Umenielewa Babu Seif eh?
Mm.
Hayazoeleki yalivyo. Yaani hakuna hata mmoja katika sisi anakuambia mimi South Africa nimeizoea. Wewe huizoei na South Africa haikuzoei. Jinsi ya watu wenyewe walivyo.
Walivyo
Na kila siku wewe kaa miaka yote, lakini wewe bado utakuwa ni mgeni tu.
South Africa. Hatari
Utakuwa bado ni mgeni kaa kila unavyokaa, lakini wewe pale ni mgeni, tofauti na tabia za wenyewe walizokuwa nazo.
ni mgeni na wenyeji.
Babu Seif.
Haya, kuna kitu Ras Kajole naye sijui kichwa kishapata moto sasa hivi. Leo kijapata moto bwana, tofauti na juzi.
Babu Seif.
Labda kuna kitu kimoja Ras Kajole, labda nikuulize, matukio ya nyuma ambayo tulishawahi kuhadisia kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini hukuwahi kuhadisia, ulivisahau kidogo, ulihaflika na story ikawa imeshapita, lakini ukawa unavikumbuka vile vitu. Unaweza kutuambia kitu gani cha nyuma ambacho unaweza kukikumbuka, labda kilikuwa ni kwako kilikuwa ni kibaya ambacho ukikifikiria unasema hapa kweli ubinadamu ulinitoka hapa. Kwenye stori za nyuma yake kuna stori za nyuma, unajua unaweza kuhadisia story lakini kwa kuna vitu vingine ukawa umefanyaje, umevisahau.
Ndio maana nakwambia Babu Seif, kuna vitu yani mimi vingine sio kuvisahau, yani vile kuvihadisia tu nafsi yangu haipendi yani.
Mm. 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 Haipendi. Unaweza kutupa nusu labda vitu vingine hivyo kama hivyo vingine uvipenda, labda kuna vile vingine ambavyo wanavyovipenda kuhadisia, labda tulivisahau nyuma, tuligap kwa sababu unajua story.
Babu Seif, kama kuna siku au sio tulikwenda na wale machizi wangu ule Buju na Azizi Jaega au sio kwenye utekaji wa gari.
Eh. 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 Eh.
Katika kuteka ile gari na wenyewe wamo kwenye gari.
Eh. Kwenye gari. Eh.
Basi unajua nini kilifanyika? Walikuwepo watu hao wawili.
Eh.
Buju alikamata, Azizi Jaega akakamata, au sio Kapiga kamba, katiwa ndani ya buti.
Aha. Eh. Eh.
Sasa yule Buju si anao magari mengine mazagazaga.
Eh.
Basi yule jomba alifungwa mle ndani ya gari, alafu ile gari katiwa petroli, kapiga moto.
Wakawashwa.
Babu Sefu ilikuwa mpaka nikikaa hivi nasikia ile harufu ya nyama watu vile walivyokuwa wanavyoungua.
Ya nyama ya kuchomwa ndani ya gari.
Na unajua gari vile inavyowaka na chuma, yani uliwaka mpaka yani majivu. Na wala hatukuwa na muda tena wa kuangalia. Siku ya nne tunakwenda kutembea kupita katika ile eneo, tunakuta ile lami yenyewe pale chini imelegea, ile lami na kaladi imelegea kwa moto ule wa gari vile vile, na makaladi wameshachukua ile dude wameondoka nalo.
Na imekaa kama imekaa mstari wa gari.
Ndo Buji ananiambia hii ndo salama yetu, kwa sababu hata wale kama tungewaachia wote nakuwa wameshatujua, hii ndo salama ye katika survive.
Ashajua yetu. Kwa mliwachoma wangapi kwenye ile gari?
Mtu mbili, yeah.
Mtu mbili.
Na wote walikuwa watu weusi.
Na tukio jingine ambalo unalikumbuka tuje kuhadisia kwenye story yetu ya kipindi cha maisha ughaibuni ya nyuma before huko.
Babu Sefu, tuache kwa leo, tuache kwa leo.
Eh? Atuhadi kuna yale mengine ambayo unajua ambayo unajua hii nilikuwa niliyasahau kidogo kuhadisia, kwa sababu ndio tupo kwenye kuelimisha jamii, yaani kuzungumza madhara ya madawa ya kulevya jinsi yalivyokuwa ni hatari na ni mabaya.
Babu Sefu, matukio mabaya. Yaani Babu Sefu, madawa ya kulevya yanakutoa mpaka ubinadamu. Babu Sefu. Yanakutoa kabisa kwenye ubinadamu Babu Sefu. Babu Sefu, tuweke staba Babu Sefu. Taendelea tena mbele.
Eh? Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja Ras Kajole, kuna yale matukio mengine unaweza ukawa unatuhadisia, lakini kuna vitu vingine kwa kidogo vimegap kwa unajua story. Hata mimi mwenyewe kusema nitoe story ya maisha miaka 3 nyuma iliyopita, sitaweza kuwa perfect moja kwa moja. Nina vitu ninavyokuwa navisahau, lakini ninavyokaa kuna vitu vingine nakuwa navifaje navikumbuka kidogo kidogo. Kuna kitu pale, sikumhadisia Ras Kajole pale bwana, kuna hichi na hichi na hichi.
Babu Sefu, tuache siku nyingine taendelea.
Tuache.
Taendelea siku nyingine.
Haya, Ras Kajole anasema tuache, anaweza akalia hapa bure hapa sasa hivi tukashindwa hata kumnyamazisha hapa. Kwa matukio ambayo aliyafanya, ni kusema kweli matukio ambayo ni ya kutisha, ambayo nafsi yake mwenyewe inamsuta, inasema kwamba da, haya matukio nimefanya ambayo ni magumu, ambayo ni matukio ni makubwa, hayafai hata kuhadisia.
Alafu sina kitu Babu Sefu, umefanya matukio.
Na hajui na labda nikwambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu bwana, ukifanya toba anakusamehe ndugu yangu. Kwa sababu yale matukio ulikuwa unafanya yalikuwa si wewe jinsi ulivyo, kama hivi sasa hivi tunavyokaa mimi na wewe sasa hivi tunaonekana kabisa ni mtu, lakini kipindi kile ulikuwa sio mtu kwa sababu ya madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya ni kama wanavyosema kwamba yanakwenda kwenye ubongo kufanya crack, ubongo kupasuka pasuka. Ina maana ile akili inakuwa si ya kwako tena, haifikirii na
Haifikirii tena ule utu, yaani wafikiria utapata vipi tu madawa uvute ukae peke yako basi.
uvute. Na ndio maana hata Tanzania kwamba wale wa madawa ya kulevya mara nyingi kwamba wana nini, wanakuwa sio watu wanaofungwa sana, kwa sababu washaonekana hawana nini, hawana akili kwa yale madawa, sio akili yake ya asili kabisa, ni kwa ajili ya madawa anayoharibu.
Sio akili yake ya asili yule, yaani anatafutwa ni yule anayewaharibu wale.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo Ras Kajole vinamuumiza kusema kweli katika nafsi yake, katika akili yake, kila akifikiria ni kitu ambacho kinamuumiza kusema kweli, kwa sababu muda mrefu amepoteza maisha yake, nguvu zake kufight, lakini hakuna alichokipata, ni nothing, kwa sababu ya madawa ya kulevya, kwa sababu ya uwizi ambao unafanya kupitia na madawa ya kulevya, kwa sababu hawezi kuwa mwizi kama sio madawa ya kulevya. Kwa hiyo lazima afanye wizi ili mada aende akavute nini? Akavute madawa ili awe anusurike, awe arosto, atoke ile arosto. Kwa hiyo tumwombee Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na amsahaulishe, na Mwenyezi Mungu ampe imani ya imani hiyo hiyo aliyokuwa nayo sasa hivi na kipindi hicho, awe na mtu mwenye
Ndio maana Babu Sefu, mimi sasa hivi unaweza ukanitukana ukasema kitu chochote, mimi nakuangalia tu, nakuangalia Babu Sefu.
kwa sababu nakuta matukio nyuma ambayo aliyofanya ni makubwa.
Alafu hayakuwa na faida yoyote kwangu. Ndio maana tunaomba tuombe mwisho mwema Babu Sefu.
Mwema. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho mwema.
Amina, amina.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu wadau mbalimbali, msisahau kusubscribe pia channel yetu na msisahau kuchoose na kucomment pia. Lakini pia tungependa kuwakumbusha namba zetu za simu zinazopatikana WhatsApp pia ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Lakini ningependa kuwakumbusha wadau kuhusiana na hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni. Mtamwona sasa hivi kuna mtu mpya atakuja kuendeleza hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni. Nimempata mtu kidogo anaweza akakiendeleza hichi kipindi, mimi nikajitoa kidogo pembeni nikamwacha yeye aendeleze na hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni, anisaidie pale nilipoishia, asonge mbele zaidi, kwa sababu hichi kipindi si cha kwangu, kipindi ni cha watu wote. Kwa hiyo na target mtu ili mradi kipindi kiwe kini endelevu moja kwa moja.
Naendelevu.
Kwa hiyo najaribu kujivua kidogo kutoka mimi kuingia mtu mwingine ili kumwachia kipindi cha Maisha Ughaibuni aweze kukiendeleza, na mtamuona suni tu tukikamilisha tayari vitu ambavyo vya kuweza kumkabidhi ili mradi aweze kuendeleza na kipindi cha Maisha Ughaibuni. Anaweza yeye akakiboresha kidogo, kwa sababu yeye kidogo ana idea ya kurekodi rekodi. Kwa hiyo tutamwachia yeye mwenyewe, anaweza akalinda, lakini yeye mwenyewe bado hana vitu. Ni mtu ambaye amesoma lakini hana vitu vyovyote, lakini ni mtu ambaye anajua kufanya grafi ya hivyo vitu. Lakini tukiweza kumshika mkono naye pia, basi kipindi kitakuwa kizuri zaidi pia. Kuna kitu kingine cha zaidi cha kuongea Ras Kadjole?
Nitakuongea Sefu, nasisitiza tu vile vile bwana.
Eh.
Yani ndugu mnaotuangalia, yani msinyanyapae ndugu zenu ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Wapelekeni hospitali. Tanzania sasa hivi inatoa dawa ya kuwaponesha watu kama hao.
Mm. Mm.
Msimnyanyapae, msiwanyanyapae. Ni watu ambao ni muhimu, ni watu Bab Seif wenye miujuzi yao, wengine ni watu wengine pia wana vitu vya ndani ya kichwa muhimu, lakini wanakuwa wamekanyaga kwenye utelezi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tusiwanyanyapae Bab Seif.
Mm. Mm.
Mimi ni hili tu Bab Seif.
Basi haya kwa leo tunaishia hapa. Msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia na kushare pia.